Kuna makundi ambayo Mungu amesisitiza tuyakumbuke. Kama tutasahau haya makundi, tutambue wazi tutahukumiwa na tutaikosa mbingu. Watumishi wa Mungu, usiishie kuhukumu, unatakiwa umkumbuke kwa maombi. Yaani mtu anaweza akaanza vizuri hapa katikati akavuruga, mwishoni akatengeneza na akaurithi ufalme wa mbinguni. Sasa wengi unakuta mtu akishaharibikiwa hapo katikati, unaanza kusema huyu amepotea. Achana na ile Mungu anamuonya, anampa ujumbe kwamba wewe unatakiwa utengeneze njia zako. Kuna watu wanakaa vikundi, unakuta akipokea simu, akipigiana simu ni kusengenya tu kwamba yule mtumishi sasa hivi simuelewi, hana ujumbe wa kupeleka. Baadaye kukaa kuombea, hata kuomba aombi, kazi yake kusema tu yule amerudi nyuma, amemwacha Mungu, yuko hivi na hivi. Kumbe unatakiwa umkumbuke kwa maombi. Kumbuka kwamba kuna siku alitumika kukuvusha daraja. Wengi tumepita makanisa mengi. Sasa tulipopita pale, Mungu anataka tukumbuke kwamba kuna siku tulivushwa. Alihubiri katika vyakula vya kiroho, nilipata 1 2 3, nikavushwa, nikapigishwa hatua. Yaani wewe ule uzuri ukumbuki, unaukumbuka ubaya tu. Bado yupo duniani, ana uwezo wa kusimama. Mwenye yake atadondoka hata mara 7, lakini atasimama tena. Haleluya! Tunachotakiwa kuwakumbuka. Lakini kuna kitu hapa nasisitiza, kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Kwa ajili tuchunguze, ndio kama hivi nilivyosema. Mtu anaweza akawa yuko vizuri, lakini kuna wakati anakuja anatoka katika njia ya utakatifu. Sasa kwa kupitia kuchunguza, na wewe kama uko vizuri na Roho Mtakatifu utagundua tu kama hapa hayupo sawa sawa na maandiko. Mambo kama hayo hutakiwi kuyaiga. Tunatakiwa kuiga ile imani ambayo ipo sawa sawa na maandiko. Lakini vile vile hata ukimwona yupo kinyume na maandiko, usianze kumsengenya au kumsema. Unatakiwa umkumbuke kwa maombi. Yaani sisi wote ni watoto wa Bwana Yesu Kristo. Kuna kudondoka, kuna kuumia, kuna kuvunjika mguu, lakini mwisho wa siku kama bado tuko duniani, Mungu ameachilia neema, na ndio maana anakuja kwa kasi, anasema tuendelee kutengeneza njia zetu. Ndugu katika Kristo, utakatifu una hatua nyingi sana. Utakatifu ni mchakato wa muda mrefu. Utakatifu una mambo mengi. Sasa unaweza ukamwona yule kadondoka pale, kumbe nawe kuna mahali umekamata na huna maarifa, hujajua. Na yule ndio baraka yako kuvusha. Unatakiwa umuombee yule mtumishi aweze kusimama ili akuvushe wewe, kwa sababu Mungu amewapaka mafuta watumishi wa Mungu ili wakondoo wengi wavushwe. Sasa yamkini wewe ni kondoo, badala ya kukaa kumwombea yule mtumishi asimame alete kile chakula ambacho kinatakiwa kuvusha wewe, wewe umesahau nafasi yako, umesahau kabisa. Shetani kakusahaulisha na huna hata habari. Umekaa kusengenya, umekaa kusema tu yule alikuwa hivi, na yamkini mtumishi huyo sasa hivi ameshatengeneza, lakini wewe umebaki kunena mabaya. Ukisikia mtu anauliza habari zake unamnenea mabaya. Kumbe mwenzako ameshasamehewa na Mungu, yupo katika matengenezo, anaendelea kulifua vazi lake, wewe unaendelea kuchafua vazi lako. Haleluya! Sasa Mungu anataka tuwakumbuke watumishi wa Mungu kwa